Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo, tutaingia katika kutazama kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza, ambapo majeshi ya Kizayuni yamezidisha nguvu zake na mashambulio katika kushadidisha mauaji katika ukanda wa Gaza kwa lengo la kuwafukuza Wafalastini na kwa kutumia nguvu waweze kuichukua nchi hiyo ya Falastini na kuikalia, ambapo Marekani tayari imetoa tangazo hivi karibuni kabisa kwamba ukanda wa Gaza utatawaliwa na Marekani kwa muda wa miaka 10 ijayo. Kwa upande wao wa Falastini wamo katika jitihada za kupambana na Mazayuni, ikiwezekana kuwafukuza katika eneo lao walilovamiwa. Lakini vile vile kwa upande mwingine, jambo hili linawagusa na wahusu Waislamu wote kote duniani, na mapambano hayo Kiislamu na kidini na kiimani ni jihadi mbele ya Mwenyezi Mungu. Katika sura ya 9, yani Suratu Tauba, aya ya 41, Mwenyezi Mungu anasema: infiru khifafan wa thiqala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Tokeni nendeni mkiwa wepesi na wazito, na piganeni jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya ni kheri kwenu ikiwa mnajua. Habari tulizonazo ni kwanza ni mamilioni ya Wazayuni wajificha ndani ya mahandaki. Kwa nini utawala wa Kizayuni hauna uwezo wa kukabiliana na mashambulizi ya makombora kutoka Yemen, ambapo jitihada zote za kuzuia makombora ya Yemen kuipiga Israel zimeshindikana? Ansarullah wa Yemen wanasema kuwa wanajipanga katika muda usiokuwa mrefu watashusha kipigo cha kushangaza dunia kwa Israel, ikiwa ni kulipiza kisasi cha mashambulio ya Israel yaliyomuua waziri mkuu wa Yemen hivi karibuni. Harakati ya Kiislamu ya mapambano ya Yemen, Ansarullah, imetoa taarifa ikisema ni suala la muda mchache tu ujao litakamilisha matayarisho la kutoa jibu la kushangaza dhidi ya utawala wa Israel katika kulipiza kisasi mauaji ya hivi karibuni ya maafisa wa ngazi za juu wa Yemen yaliyotekelezwa na utawala wa Kizayuni huko Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Ansarullah imesema itatoa jibu kali kwa utawala wa Kizayuni kufuatia mauaji hayo kwa kuendeleza vita na mauaji ya kinyama katika ukanda wa Gaza. Dhaifullah Al-Shami, mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Ansarullah, amesema kuwa tuna majibu ya kushangaza ambayo si rafiki wala adui anaweza kutarajia kuwa yangetokea kama hayo. Kauli hiyo ilitolewa saa chache baada ya jeshi la Yemen kufanya mashambulizi ya ndege zisizo na rubani, yaani drone, katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Ansarullah wa Yemen mnamo siku ya Jumatatu Agosti 3, 2025 ilishambulia meli ya Israel katika pwani ya Bahari Nyekundu kwa kutumia kombora la ballistic. Msemaji wa jeshi la Yemen, Brigedia Jenerali Yahya Saree, amesema katika taarifa iliyorushwa na televisheni ya nchi hiyo kuwa meli ya Israel ya mafuta ya Scarlet Ray ililengwa kwa makombora ya balistiki kaskazini mwa Bahari Nyekundu na kwamba jeshi la Yemen limefanikiwa kutimiza malengo yake katika operesheni hiyo. Ahmed Gharib Ar-Rahawi, waziri mkuu wa serikali ya umoja kwa ajili ya mabadiliko ya katiba ya Yemen, na maafisa wengine wanane waliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israel siku ya Alhamisi iliyopita Agosti 28 huko Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Wakati hayo yakiendelewa hii leo siku ya Jumanne Septemba 2, mashambulizi ya Israel yamewaua watu zaidi ya 30 katika eneo la Gaza baada ya Israel kufanya mashambulizi ya anga usiku wa kuamkia Jumanne Agosti 2. Hayo ni masaibu yanayoambatana na jitihada za Kizayuni zikitekeleza amri ya Rais wa Marekani Donald Trump ambaye anataka Israel kuinyakua Gaza na kisha Marekani ukalie ukanda huo kwa jumla ya miaka 10 ijayo. Pichani unashuhudia wakazi wa Gaza wakishuhudia sehemu ya uharibifu uliotokana na mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza.
Msemaji wa shirika la kuwatetea raia wa ukanda wa Gaza, Mahmoud Bassal, amesema shambulio moja lililenga jengo linalotumiwa kama makazi ya watu na kuwaua watu 10 kwenye jiji la Gaza. Shambulio jingine liliwaua watu watatu katika mji huo huo. Mashambulizi mengine nje ya mji huo yameshuhudiwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Jabalia ambapo majengo yameharibiwa vibaya. Israeli yenyewe inasema imekuwa ikiwalenga Hamas pekee na inalinyoshea kidole cha lawama Hamas kwa madhara yanayowakumba raia, lakini imeshindwa kueleza katika taarifa hiyo ni namna gani Hamas imefyatua risasi na mabomu kuwaua Wafalestina wenzao. Hayo yanaendelea wakati shirika la kutetea haki za binadamu la Israel Hamoked ikiripoti kuwa nchi hiyo inawashikilia Wafalastini 11,040 katika magereza nchini humo. Shirika hilo lisilo la kiserikali limekusanya taarifa kutoka kwa mamlaka za magereza ya Israel, linahitaja idadi hiyo kuwa ya juu zaidi katika historia. Wakati huo huo, serikali ya Ubelgiji inapanga kulitambua taifa huru la Falastini katika mkutano utakaoanza hivi karibuni katika Umoja wa Mataifa. Katika hatua nyingine, waziri wa masuala ya kigeni wa Ubelgiji Maxime Prevot amesema mapema hii leo Jumanne Septemba 2 kuwa nchi yake itaitambua Falastini kama taifa huru katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baadaye mwezi huu kwa masharti. Aidha, waziri mkuu huyo wa Ubelgiji amesema nchi yake imefikia uamuzi huo kutokana na janga la kiutu linaloshuhudiwa Falastini, hasa ukanda wa Gaza, pamoja na ukatili wa Israel kwa kukiuka sheria za kimataifa. Taarifa nyingine ni ile inayosema kuwa msemaji wa jeshi la Yemen ametangaza kuwa uwanja wa ndege wa Ben Gurion huko Tel Aviv umelengwa kwa shambulio la kombora la ballistic la nchi hiyo. Siku ya Jumatano Agosti 27, Yahya Saree alitangaza operesheni maalum ya kijeshi ya kulenga uwanja wa ndege wa Ben Gurion kwa kombora la masafa marefu la Palestina 2 na kusema kuwa operesheni hiyo ilifanikiwa na kupelekea mamilioni ya Wazayuni kukimbilia kwenye mahandaki na kusimamisha operesheni za kawaida za uwanja huo wa ndege. Yahya Saree ametoa wito kwa umma wa Kiarabu na Kiislamu ambao una wajibu wa kidini, kiutu na kimaadili kuchukua hatua za kukomesha njaa, kuondoa mzingiro na kusimamisha mashambulizi ya kichokozi ya Wazayuni dhidi ya watu wa Falastini wasiokuwa na hatia yoyote. Halikadhalika, maafisa wa utawala wa Kizayuni wamekiri kwamba utawala huo hauna uwezo wa kukabiliana na mashambulizi ya makombora ya mukawama wa Yemen ambayo yanalenga kwa usahihi mkubwa shabaha zilizokusudiwa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel. Tovuti ya Kizayuni ya Walla huku ikiashiria katika ripoti yake kwamba Ansarullah ya Yemen hata inachagua maeneo yanayolengwa na makombora hayo, imeandikwa: Mahuthi wamefanikiwa kutwisha utawala wa Israeli mfumo wa vita vya kudhoofisha taratibu kwa kuweka sharti kwamba maadamu Gaza inashambuliwa, makombora na ndege zisizo na rubani za Yemen zitaendelea kushambulia utawala huo. Ripoti hii inasema kuwa katika kila shambulio linalofanywa dhidi ya Mahuthi huko Yemen, jeshi la Kizayuni hutumai kuwa litakuwa la mwisho na kuwa litafanikiwa kubadilisha mlingano wa nguvu dhidi ya kundi la Mahuthi, lakini makadirio hayo huwa hayatimii. Kufuatia operesheni ya makundi ya mukawama ya Falastini ya kimbunga cha Al-Aqsa ya tarehe 7 Oktoba 2023, utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wa Marekani na nchi nyingine za Magharibi ulianzisha mashambulizi makali ya kinyama ukilenga kuwaua Wafalastini katika ukanda wa Gaza. Mashambulio hayo yalikabiliwa na jibu kali kutoka kila makundi ya mukawama katika eneo, ambapo jeshi na vikosi vya mapambano vya Yemen pia viliingia katika uwanja wa vita kwa lengo la kuyaunga mkono makundi ya mukawama ya Falastini. Utawala wa Kizayuni haukutarajia tishio kubwa kutoka Yemen, hivyo droni na mashambulio ya makombora ya ballistic ya Yemen, hasa makombora ya hypersonic ikiwemo la Palestine 2, yameibua mshituko na kuchanganyikiwa kukubwa katika mfumo wa makombora wa Iron Dome. Idara za kijasusi za utawala wa Kizayuni pia hazina ufahamu wa kutosha kuhusu muundo, mbinu na maeneo yanayotumika kurushia makombora ya Yemen. Mapungufu haya ya kiintelijensia yamepunguza pakubwa uwezo wa utawala huo wa kuzuia na kukabiliana na makombora hayo. Mifumo ya makombora ya Iron Dome imeshindwa mara kwa mara kuzuia makombora ya Yemen, haswa makombora yenye kasi ya juu ya sauti, ambapo hata baada ya kurushwa hewani makumi ya makombora ya kukabiliana na makombora hayo hayajafanikiwa kuharibu makombora yenyewe ya vikosi vya Yemen. Vikosi hivyo vimerusha zaidi ya makombora 200 na ndege zisizo na rubani 170 kuelekea maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Kiasi hiki cha juu cha mashambulizi kimeuweka mfumo wa Iron Dome chini ya mashinikizo na hivyo kudhoofisha taratibu na uwezo wa kukabiliana nayo. Yemen inachukulia mashambulizi hayo kama sehemu ya kuunga mkono mukawama wa Palestine na kukabiliana na vita vya Gaza. Kiungo hiki cha kistratejia kimeufanya utawala wa Kizayuni ukabiliane na pande kadhaa za vita kwa wakati mmoja. Mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Yemen hayajaweza kuzuia kuendelea kwa mashambulizi hayo ya makombora. Katika ripoti zao, vyombo vya habari vya Kizayuni vinakiri kwamba mashambulio hayo ya Wazayuni yameshindwa kabisa kistratejia. Wakati huo huo, mauaji ya kinyama yanayotekelezwa kwa kutumia zana mbalimbali za ardhini na angani yanayoendelea kufanywa na jeshi la Kizayuni katika ukanda wa Gaza yamewaua takriban watu 19 mnamo siku ya Jumatatu Septemba mosi 2025. Ni wakati Israeli ikiendeleza operesheni zake ndani zaidi mwa mji wa Gaza. Maafisa wa Palestina pamoja na watu walioshuhudia wanasema mashambulio ya anga ya Jumatatu Agosti mosi yamewaua watu wasiopungua 19. Kuhusu mashambulizi hayo, jeshi la Israeli limesema vikosi vyake vitaendelea kupambana na Hamas katika ukanda huo na limeshambulia miundombinu kadhaa iliyokuwa ikitumika kuwashambulia wanajeshi wa Kizayuni. Mashambulio hayo na amri za kila siku na kila mara ya kuwahamisha wakazi wa eneo hilo yanajiri wakati kundi la Hamas likitoa kauli za kulaani mpango unaoripotiwa na Rais wa Marekani Donald Trump wa kutaka kudhibiti ukanda wote wa Gaza. Mwanachama wa ofisi ya masuala ya siasa wa Hamas Basim Naim ameulaani mpango huo na kusisitiza kuwa Gaza haiuzwi. Mapema siku ya Jumapili Agosti 31, jarida la Washington Post la Marekani liliripoti kuwa ikulu ya Marekani, White House, inautafakari mpango utakaohakikisha kuwa Gaza yenye wakazi milioni 2 inakuwa chini ya utawala wa Marekani kwa angalau miaka 10. Mbali na mpango huo kukataliwa na kulaaniwa vikali na kundi la Hamas, umekosolewa kwa nguvu na mataifa mengi ya Kiarabu wakiwemo wa Falastini wenyewe. Katika hatua nyingine, wanafunzi nchini Israeli wameandamana wakitaka serikali yao kufikia makubaliano ya amani katika vita vya Gaza yatakayowezesha kuachiliwa kwa mateka ambao bado wako mikononi mwa Hamas. Mamia ya wanafunzi hao waliweka vizuizi katika makutano ya barabara kaskazini mwa nchi hiyo. Picha unayotazama ni katika miji kadhaa ya Israeli ukiwemo mji mkuu wa Tel Aviv. Hayo ndiyo yanayoendelea huko Palestine, ambapo wakazi wa Gaza wanakabiliwa na mashambulio makubwa zaidi kupata kutokea na ambapo watu wengi wanakufa na ni vigumu kupata taarifa zao. Kwa upande wa Palestine, nao pia wanapambana, lakini hakuna uwezekano kupata taarifa kwa sababu ni vigumu kufika katika eneo la mstari wa mbele wa mapambano ambapo wanajeshi wa Israel wanapambana na Hamas, huku pande zote zikipata hasara ya mali na watu. Hayo ndio yanaendelea huko, na tuombe Mwenyezi Mungu ajalie vita hivi vimalizike na Wazayuni washindwe, kwa sababu wanachopigania sio haki, na Wafalastini wapate ushindi, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa ushindi wavamizi dhidi ya watu waliokuwa na haki. Tusisahau kusoma Suratul Fil na Suratul Lahab, kumuomba Mwenyezi Mungu katika kila swala, katika kila eneo tunakokusanyika, katika hadhara za Maulid na katika ibada zetu za usiku kwa wale wanaojaliwa kusimama usiku, kumuomba Mwenyezi Mungu alipe ushindi jeshi linalopigana jihadi kupigania nchi yao na kupigania haki yao ya kujitawala wenyewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.